Unajua, nilitamani kuona kuna utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama na rais aliyependelewa.
Kwamba
Utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama kikatiba na rais ambaye amepewa cheo cha mchongo cha heshima, utofauti wake ni huu.
utofauti wake.
Ukimsikiliza Hersi, the way anavyo present mambo yake ya kitaasisi kuhusiana na mpira, hata katika majukwaa yote ya kimpira duniani, ni tofauti na rais wa heshima aliyependelewa. Tofauti. Na ndio maana huyu anawaita waandishi wa habari, hajifungie kwenye kichumba kuongea na Instagram. Ashapita huko mambo. Maana unapokwenda kujifungia kwenye kichumba, maana unaogopa maswali. Hersi anaruhusu room watu kuweza kumhoji. Na ndio maana amefafanua vizuri sana katika presentation yake ya leo. Maana yake nini? Huyu anatosha kuwa ni rais wa mfano. Rais aliyepewa cheo cha heshima anajifungia kwenye chumba. Jamani, kama unavyojua, toka nje, waite waandishi wa habari, wewe kama una ubavu. Toka nje tukushone maswali. Ameruhusu room hapa, anahojiwa. Bwana, mchakato wai umekwama, sasa mchakato hujakwama. Bosi huyu ni bosi wa kina Mangungu, Hersi. Hersi ni bosi wa kina Mangungu, ni bosi wa kina Rafati, ni bosi wa kina nani hawa, kina Popati. Timu zote Hersi ndio bosi wao. Huyu ndio bosi wa Ahali huyu. Kama ulikuwa hujui, wewe tazarau. Hersi ni bosi wa Mamelodi. Hersi ni bosi wa Orlando. Hersi ni bosi wa MC Alger. Utabisha kwa akili zako. Huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ataachaje kuwa bosi? Na ndio maana anaidhinisha payroll yako ya dola 100,000 utokee kwenye matukio yake. Maana hapo unajua kabisa una kiongozi wa aina gani. Bosi anaongea, wanapiga kelele. Hersi ni bosi wa Mangungu. Huyo ndio uhalisia. Ni bosi wa Mangungu Hersi. Utake ondoka Simba. Ndio uhalisia. Aje Mangungu hapa nibishe chuma, sio kweli. Huyu ndio bosi wao huyu. Na